Anaandika Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza, mkuu wa Kanisa la Kiinjili na la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe mkoani Kagera. Namnukuu, tukumbushane bila kufokeana. Nimesema hii ni wiki ya kubembelezana, sio kutishana. Ukibembeleza unapata, ukitishia mchumba anaingia mitini. Nimebaini kuna watu wanawahujumu wagombea na kufukuza wapiga kura. Wagombea, shtukeni, mnahujumiwa. Tutazame mifano michache. Mfano wa kwanza, matumizi ya viongozi wa dini. Mkitaka viongozi wa dini wasikilizwe na kuheshimiwa na waumini, basi serikali ndiyo ianze kuwaheshimu na kuzingatia maoni yao. Wananchi wakiona serikali inaheshimu na kuzingatia ushauri wa viongozi wa dini, basi wananchi nao wataheshimu viongozi wa dini kwa kile wanachoshauriwa. Huwa tunawaambia msinywe pombe, msizini, msitumie uzazi wa mpango. Mmeacha? Kwa nini? Serikali ndiyo ya kwanza kupuuza tunachowaambia waumini. Ninachokiona, kuna viongozi wa dini tulikuwa tunaheshimika kiasi fulani, tumesukumizwa kwenye matope. Heshima tuliyoijenga muda mrefu inachafuliwa na hotuba ya dakika 5. Huu ni ukatili kwa viongozi wa dini na watu mashuhuri wanaosukumizwa bila utashi ili waseme wasichokiamini. Mfano wa pili, utawala wa sheria. Njia nzuri, rahisi, nyepesi na ya gharama nafuu ya kusimamia utawala wa sheria ni kwa serikali kuheshimu na kufuata utawala wa sheria. Wananchi wakiona serikali inaheshimu sheria kuliko matamko, watafuata na kuheshimu sheria. Ukiona kulazimisha waliofichwa mahabusu kuletwa mahakamani zimepamba moto, ujue mtunga sheria anavunja sheria. Miaka yote watu ukamatwa na kufunguliwa mashtaka hata ya uongo. Hapakuwa na kuteka, kuficha, kukana, kusafirisha kwa kificho na kukanusha ukweli. Tubadilike, tutaona matokeo ndani ya muda mfupi. Mfano wa tatu, matumizi ya polisi siku ya kupiga kura. Polisi wengi na magari mengi mitaani siku ya kupiga kura yana maana mbili za haraka. Moja, kuwalazimisha watu kupiga kura. Mbili, kuwazuia watu kupiga kura. Najua ipo ya tatu ambayo iko vinywani mwa polisi, lakini haiaminiki na watu. Mimi ni mtu nawaambia yanayosemwa na watu. Maandamano hayapo. Polisi ndio wataandamana. Ondoeni polisi mitaani. Kama kuna watakaoandamana, wasindikize bila kuwazuia wanaotaka kutiki. Huo ni utawala wa sheria, sio wa matamko. Uchaguzi utapita, tutabaki. Mfano wa nne, tuache kupigana na maoni. Siku tukiamka asubuhi tukakuta watu wote wanatiki, wamevaa kijani, wanaimba Bagonza mitano tena, wanasema katiba mpya ilaaniwe, hatutaki tume huru na tunataka chama kimoja tu. Siku hiyo hata machawa watakimbia nchi. Kinachowapa ajira machawa ni tofauti ya maoni. CCM ni nzuri kwa kuwa kuna Chauma, ikibaki peke yake haitamaniki. Tungeheshimu maoni tofauti. Hata wenye shahada ya kupiga kura iliyofutika-futika asingeruhusiwa kupiga kura.
Tunakoelekea hata asiyejiandikisha atapiga kura ili wawe wengi. Tuache kupigana na maoni ya watu, chaguzi zitaheshimika. Mfano wa tano, maridhiano baada ya uchaguzi. Wajaluo husema, ananukuu, ukiacha nyoka wakati wa kufyeka pori utamkuta wakati wa kupalilia. Dhambi ya makusudi ni kumkufuru Roho. Yaweza kuwa na msamaha wa kibinadamu. Mungu anajijua mwenyewe, tunamjua kwa sehemu. Tumeshindwa kukemea utekaji, hata kununa tumeshindwa. Mwisho anamalizia Askofu Bagonza, mama mkwe akikuzingua mzingue bintie, mtaheshimiana. Turudi mezani, hatupotezi tunapata. Ni tafakuri ya kina ya mwana falsafa nguli huyu na askofu wa kanisa la Kiinjili na la Kilutheri Tanzania, kwa kifupi KKKT, Dayosisi ya Karagwe mkoani Kagera, akitupitisha kwa tafakuri ya kufikirisha.